Kuna mtu ameniuliza swali, nataka kutoa clarification. Kwa nini nyumba nyingi zinataka kufanana kwenye baadhi ya mitaa? Kwa mfano nyumba hii hapo, huu ni mtaa tofauti na nyumbani, lakini nyumba hii hiyo style inataka kufanana kwa asilimia fulani na nyumba ya nyumbani. Ukija kuangalia hii hapo, ukija kuangalia nyumba kama hii hapo, je, inakuwaje kuwaje nyumba kuweza kuwa zinafanana kama hivi? Je, ni sheria au utaratibu gani unaokuwepo? Na kuonesha nyumba kadhaa, nitaelezea hii inakuwaje. Kwa huu ni mtaa wa pili au wa tatu kutoka nyumbani. Kwa hiyo ukija kuangalia mtaa huu, hii mitaa kama mitatu minne, nyumba nyingi maeneo haya zinataka kufanana. Kuna tofauti kidogo katika designing ya mbele. Ukija kuangalia mfano kama hiyo hapo inafanana vile vile. Utofauti unakuwa ni kidogo, lakini ukija kuangalia design inataka kufanana kwa asilimia kubwa nyumba za mitaa kadhaa ya hapa. Sasa kawaida kuna kitu kifuatacho. Unapokwenda kununua au unapokwenda kujenga nyumba, sasa nyumba nyingi tatizo tunaona zimeshajengwa. Hizi nyumba nyingi za hapa zimejengwa miaka ya 80, miaka ya 70, chache sana miaka ya 90, lakini nyumba nyingi zinakuwa zimesha kujengwa. Lakini hata kama ukienda katika sehemu kujenga nyumba mpya, kwa hiyo kinachofanyika kama ni eneo hili hapa, mfano inatakiwa nyumba ziwe ni nyumba kama ni za chini ya nyumba za kawaida. Isitokee kwamba nyumba inakuwa mfano kama mitaa nyumba zimekaa style ya namna hii hapo kuja kujenga ligorofa lako. No. Kwa hiyo ukija kuangalia hizi nyumba zote zinataka kufanana katika style. Kwa hiyo ni kwamba kuna sharti kwamba nyumba hii za mitaa hiyo, huu ni mtaa ambao hakuna gorofa mfano. Kwa kama hakuna gorofa basi hutakiwi kujenga gorofa. Kwa ni nyumba kama tunasema ni single home za namna hii hapa katika style ya namna ile pale. Na sio zile double home kama zina, kuna nyumba nyingine kwa sio gorofa lakini zinakuwa ni kama tunaweza ni town home. Kwa hiyo ni kwamba zinakuwa ni nyumba kama mbili zimeungana at the same time. Hiyo ni tofauti katika mazingira hayo hapo. Lakini kitu kingine ni kwamba rangi za hizi nyumba vile vile kama ukiziangalia zinataka kufanana kwa namna moja na namna nyingine. Ukiangalia kama ile pale, ukiangalia kama hii wapo, rangi kama ile pale kenye udongo dongo fulani, ile pale kama nyingine kule kuna rangi kama ya rangi fulani hivi kama ya sijui niseme kama ya shaba. Kuna rangi fulani zinataka kufanana. Kwa hiyo ni kwamba huwezi kukuta mitaa kama hii inayokaa hapa mtu akaweka nyumba ya rangi nyekundu. Hapana. Kwa unaweza kukuta hapa katika kudesign nyumba mitaa hii hapa ni ile eneo linakuwa liko decided kabisa kwamba hii mitaa au hii eneo nyumba rangi zake ni hizi hapa tano. Kwa hiyo mtu ukitaka kubadilisha rangi ya nyumba lazima ukibadilishe rangi ya nyumba katika hizo labda choice tano, choice saba au choice tatu, inategemeana mtaa na mtaa au eneo na eneo. Kwa hiyo kwa mfano mitaa tunayokaa sisi, nyumba ambazo zilizoko ni rangi ya namna hii wapo. Unaona nyumba karibia zote zina rangi kama ya kaki fulani, silver fulani hivi, kama ni udongo ya kupauka fulani. Unaziona nyumba zilivyo rangi zake. Kwa zinakuwa za design ya namna ile pale. Kwa huwezi kukurupuka tu leo hii kwamba bwana mimi nataka nibadilishe rangi yangu ya nyumba niweke nyumba ya rangi ya pinki, nyumba rangi ya blue, nyumba ya rangi fulani. Kwa ni kwamba lazima kuwe kuna sharti fulani ambalo lazima likamilike. Kwa hiyo ni kitu cha kwanza, kitu cha pili ukifahamu. Kitu cha kwanza huwa kawaida inakuwa determined ni nyumba za namna gani. Kwa kama ni zile nyumba za kama za gorofa za nini zinakuwa namna ile pale. Na kibali, kwa mfano una nyumba kama hiyo hapo, unataka kujenga nyumba nyingine nyuma yake, au unataka kwenye garage kumodify iwe sehemu ya kulala, lazima upate kibali kingine tena. Ukitaka kuweka pool lazima upate kibali. Alafu lazima hii udongo uwe determined hilo eneo kwamba je, ni eneo lenye flood au sio la flood zone. Kwa kama ni eneo lenye flood lazima kupata kuna flood insurance lazima uwe nayo. Kwa unaona hizi nyumba ni rangi zilizoko ni rangi za namna hii hapa, kama ni udongo hivyo, rangi kama ile ya nyumba ile pale nataka kufanana exact kama ya nyumbani, na rangi zinataka kufanana. Kwa ndani kuonesha nyumba kadhaa tena katika mitaa mingine. Kwa usije kusema bwana mimi design yangu huyu ana kama ni nyeupe kabisa, lakini Kama ni nyeupe ya maziwa fulani. Hawa hapa ni familia moja ilikuwa na kiwanja kikubwa sana mpaka kile cha nyuma. Kwa hiyo walipata permit ya kujenga nyumba kwa nyuma kwa niaba ya wajukuu wao, I mean watoto wao, ambao hao watoto wao na wajukuu, ambao wajukuu wanasema kina Benedict. Kwa hiyo kitu kama cha namna hiyo hapo. Kwa unaona nyumba karibia zote kidogo yapata tofauti tofauti, lakini kuja kwa bado ni ile concept ni ile ile, rangi ya udongo udongo, light blue fulani, rangi ya maziwa, rangi ya silver fulani, inakuwa kitu kama cha namna hiyo hapo. Kwa usije kaamua kubadilisha tu rangi kwamba bwana, mimi napenda rangi fulani. Lazima uulize unapoenda kwenye ofisi ya mji ambayo inadili na hizi permits kwamba je, rangi hii inaruhusiwa? Kwa watakwambia listi ya rangi ambazo zinatumika katika mitaa uliyoko wewe ni rangi hii na hii na hii na hii na hii. Kama mfano umenunua kiwanja hapo nataka kujenga, huwezi kukurupuka hapo kujenga ligorofa lako. No. Kuna style ambazo atakwambia, kuna sehemu zingine wanakwambia bwana, tuna hizi style nne za nyumba, chagua aina moja, nje inaonekana hivi, ndani unaweza kumodify unavyotaka wewe, lakini wanataka nje ifanane kiasi fulani, wanakupa design chache. Na hata kwenda kwenye sehemu ambazo wanajenga nyumba brand new house, kuna masharti vile vile, nje inabidi iwe namna gani, unless otherwise. Kuna sehemu zile ukienda kama vile kama nje ya mji unakuwa unamiliki kiwanja cha ekari 3, ekari 2, zile sehemu zinakuwa zina masharti mengi sana. Kuna kitu kinaitwa HOA, unaona, ambao kinadili masuala ya housing association hayo hapo, wenyewe wana masharti hadi sasa. Ukienda kununua nyumba ukikutana sehemu ambapo kuna HOA, manake huko unaona hii nyumba masharti nani ilivyo, yenyewe ni ya namna hiyo hapo. Ya kwetu ndio hiyo hapo, rangi yake zinatofautiana kidogo, lakini zinataka kufanana ukija kuangalia kwa rangi. Unaona rangi hiyo hapo kwetu hiyo hapo, kama silver ya maziwa, kama nyingine ile kule. Kwa hiyo unaona kwamba ni rangi ambazo zinataka kufanana kwa namna moja au nyingine. Kwa kuna sehemu zingine wanakuwa na masharti makubwa mno. Kwa kusema kwenye HOA, kwa mfano mimi mfano hapa, mfano sema sio wafuatilii sana, lakini obviously huwezi kuacha majani kama marefu sana. Hapa obviously inabidi nikate majani, lakini kuna sehemu zingine kuna mfano nyasi zikiwa mfano yote inabidi mtaa mzima zifike katika level sawa. Kwa kuna mtu mmoja maalum anakuja kata nyasi katika level sawa na vitu vinginevyo vya namna ile pale. Kwa ni masharti ambayo lazima mtu yajue katika kila sehemu unataka kwenda. What? Oh. Claire and Faustina. What?
I'm getting your mail.
Okay.
And I saw you outside.
Okay. Take it back. Kwa hiyo kuchukua barua hapa. Kwa hiyo ndio boksi la barua. Kwa hiyo barua nakuletea nyumbani wewe mwenyewe. Kwa huna haja ya kwenda kuchukua popote pale katika mazingira hayo hapo. Kwa hiyo hicho ndio kitu nataka kuzungumzia tu kuonyesha kwamba kwa nini rangi ya nyumba au hizi style ya nyumba zinataka kufanana. Ukiangalia nyumba yetu hii hapa sio sana, lakini ile inayofuata zinakuwa zinafanana. Kwa hiyo unaona kwamba kuna design model kama nyumba labda tano, unaambia bwana unataka kujenga labda ujenge katika hizi tano. Rangi chagua katika hizi rangi fulani. Paa la juu linakuwa la rangi fulani. Karibia nyumba zote za hapa, mapaa yote ya hapa ni ya rangi kama ya udongo hii hapo. Unaona, ukija kuangalia mapaa yote kwa hiyo huwezi kukuta tu mmoja ameweka paa la rangi nyekundu, mwingine njano, mwingine nyeupe, yani marangi tofauti tofauti. No, kuna uniformity fulani lazima iwepo katika mazingira hayo hapo ambayo yanasaidia kudetermine mtaa na mtaa. Kwa hiyo ndio elimu nataka kuitoa siku ya leo jamani.